Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri basi ni dhahiri utaweza kuamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu ambalo lina kichwa kinachosema ujuzi wa imani, na wiki yetu ya kwanza kama nilivyokuambia tunaangazia kwa nini imani ni muhimu. Kwa nini imani ni muhimu? Hichi ni kipindi chetu cha pili. Kwa hiyo kama hukuweza kusikia kipindi cha kwanza, basi nitakushauri uweze kufanya hivyo. Na leo tutaangalia sababu nyingine muhimu kwa nini imani ni muhimu. Jana tuliona kwamba imani ni muhimu kwa sababu pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa hiyo leo nitakuongezea kitu kingine ambacho naamini pia kitakufungua macho. Kumbuka mafundisho haya yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, lakini pia kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti, basi kuna mtandao wa kijamii unaitwa Telegram. Tunaposti mafundisho huko kila siku saa 10 alfajiri. Na kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Kwa hiyo unaweza ukatuma ujumbe mfupi tukasema niunge, nao ukaunganishwa. Namba ni 0789500242, 0789500242. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo, lakini zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha watu wengine nao waweze kusikiliza na kufuatilia. Nasema asante sana kwa upendo wako, asante sana kwa uaminifu wako. Nikukumbushe tu kwamba unapohamasisha watu kusikiliza, hebu tafadhali wakumbushe wao kujiunga na grupu la mwanafunzi wa Kristo ni jambo moja, wao kusikiliza ni jambo jingine. Saa nyingine utapigwa na butwaa. Kuna watu wengine wamejiunga wanakaa miezi 6, 7, wengine hata mwaka hawajawahi kusikiliza. Nishakutana na testimony za namna hiyo kwamba mtu anasema mtumishi, niliungwa mwaka mmoja uliopita, sikuwahi kusikiliza, sikuwahi kutilia maanani, alafu juzi nimeanza kusikiliza, ama wiki iliyopita nikaanza kusikiliza, nikajuta kwa nini sikuanza kusikiliza mwaka mmoja uliopita. Kwa hiyo ukimuunga mtu ama ukimhamasisha mtu ajiunge, hakikisha pia unamfuatilia kama anasikiliza, ikiwa ni pamoja na wewe mwenyewe. Napenda pia kutoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako. Maombi yako ni ya muhimu sana sana. Na mwisho, ninapenda kutoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukichangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio, ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa, ili watu wengi zaidi waweze kuguswa na vipindi vya Neema na Kweli. Nasema asante kwa upendo wako, asante kwa uaminifu wako, na neema ya Kristo izidishwe kwako sana sana. Baada ya kusema hayo basi rafiki, tunaendelea na somo letu linalosema ujuzi wa imani. Na kama nilivyokuambia katika utangulizi, tuko katika wiki ya kwanza tukijikita kuangalia kwa nini imani. Kwa kila siku moja nitakusogelea sababu muhimu kwa nini imani ni muhimu. Na kama nilivyokuambia, mstari tunaosimamia ni Waibrania 11:6 ambao anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Lakini ngoja niusome kama ulivyoandikwa ili tuweze kwenda sambamba. Kwa hiyo Waibrania 11:6, na ukumbuke story hii, mstari wa 6 ni baada ya mstari wa 5. Mstari wa 5 inazungumzia uhusiano wa Mungu na Enoch, ambapo alikuwa anasema kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana kwa sababu Mungu alimhamisha, maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa hiyo tunaona kwamba Enoch hakuonja mauti, Enoch hakukutwa na mauti kwa sababu ya imani. Kwa hiyo na mimi na wewe rafiki, leo hii tuna uwezo pia wa kushinda mauti kwa sababu ya imani. Lakini cha msingi anasema kabla ya Enoch kuhamishwa ama Enoko kuhamishwa, alishuhudiwa kwamba alikuwa amempendeza Mungu. Na anasema kumpendeza Mungu ni haiwezekani, mmoja lazima uende kwake, mbili lazima uamini yuko, yani yuko hapo mbele yako, is present. Sio kwamba uamini kwamba ana exist kuna Mungu, na uamini yuko hapo mbele yako. Na tatu, lazima utarajie kupata thawabu kutoka kwake.
Na nikakuonyesha jana kwamba pasipo imani maana yake ni kwamba unaishi katika dhambi. Kwa hiyo anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Nikakuonyesha kwamba hakuna mbadala wa maisha ya imani. Mbadala wa maisha ya imani ni dhambi. Kila tendo lisilotokana na imani ni dhambi. Na jana nikakwambia kwamba hebu tafakari, jipime, uangalie uhusiano wako na Mungu ukoje. Je, msingi wake ni imani yako iliyo katika Yesu Kristo ama ni kitu kingine? Sasa leo nataka tuende tukaangalie sababu nyingine ya pili ya muhimu kwa nini imani ni muhimu. Na sababu yenyewe ni hii, kwamba pasipo imani haiwezekani kuokoka. Hakuna wokovu pasipo imani. Hakuna wokovu nje ya imani iliyo katika Yesu Kristo. Kwa tendo Waefeso 2 na mstari ule wa 8 hadi wa 9. Waefeso 2 mstari wa 8 hadi wa 9. Anasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Anasema wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Sasa nikisoma kwenye Biblia ya Habari Njema alafu nitachanganya mawazo yaliyoko katika tafsiri ya SUV na Biblia Habari Njema, tutapata kitu kizuri kabisa. Ambapo anasema hivi kwenye Biblia Habari Njema, anasema maana kwa neema ya Mungu mmekombolewa kwa njia ya imani. Jambo hili si matokeo ya juhudi zenu. Jambo hili si matokeo ya juhudi zenu, bali ni zawadi ya Mungu. Anasema wala halitokani na matendo yenu wenyewe, asije mtu akajivunia kitu. Kwa hiyo anasema tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Na kwa maana hiyo neema ambayo imetupatia wokovu ni zawadi. Imani ambayo tumetumia kupokea huo wokovu pia ni zawadi, na wokovu wenyewe ni zawadi. Anasema vyote hivi vitatu havijatokana na juhudi zetu, havijatokana na matendo yetu, ni zawadi kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo rafiki, sijui kama unaliona hilo kwamba wokovu pasipo imani, na imani ni kwa nani hapa? Ni imani iliyo kwa Yesu Kristo. Sio imani imani tu, ni imani iliyo kwa Yesu Kristo. Mchakato unakwenda hivi: ulisikia habari njema zinazomhusu Yesu Kristo na kile ambacho amekifanya. Baada ya kusikia habari njema zinazomhusu Yesu Kristo na kile ambacho amekifanya, ukaamini. Ulipoamini, maana yake ni kwamba ukapewa haki ama ukapewa zawadi ya imani ya Yesu Kristo, na hii imani ya Yesu Kristo ikakupatia haki, na hii haki ikaruhusu sasa wokovu ukaja katika maisha yako kutoka katika neema ya Mungu. Kwa lugha nyingine anasema tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Maana yake ni kwamba yes, neema. Okay, ukisoma Tito 2:11 anasema kwa maana neema iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Kwa hiyo wokovu ni matokeo ya mchanganyiko wa neema na imani. Lakini neema hii pamoja na imani vyote vinapatikana kwa sababu ya kumwamini Yesu Kristo. Unapomwamini Yesu Kristo unapewa imani, na hii imani inakuruhusu uingie katika neema ya Mungu na kupata wokovu. Ndio mtiririko unavyokwenda. Kwa hiyo namwamini Yesu Kristo, nikimwamini Yesu Kristo napewa zawadi ya imani. Hii imani ndio inayoniruhusu sasa niweze kupokea wokovu kutoka katika neema ya Mungu. Sasa neema ni nini? Neema ni kibali cha upendeleo alichopewa mwanadamu asichostahili. Si ukisoma Biblia, kwa mfano ukasoma kwenye Waefeso pale mstari mlango huu wa pili mstari wa 4 mpaka ule wa ngapi? Wa 5. Anasema lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yani tumeokolewa kwa neema. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna mambo mawili yametumika, kwamba kuna swala la rehema na kuna swala la neema. Sasa rehema ni nini? Rehema maana yake ni kupata kile rehema ni kutokupata kile unachostahili. Rehema ni kutokupata kile unachostahili, na neema ni kupata kile usichostahili. Kwa lugha nyingine, rehema maana yake ni kwamba ulikuwa unastahili kwenda kwenye moto wa Jehanamu, lakini neema, Mungu kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya upendo wake mwingi anaamua kwamba hauendi katika Jehanamu. Unanipata ninachokizungumza rafiki? Kwa hiyo rehema ni kutokupata kile ambacho ulikuwa unastahili. Ulikuwa unastahili adhabu, lakini Mungu hakupi adhabu. Neema ni kupata kile ambacho ulikuwa haustahili. Ulikuwa haustahili uzima wa milele, lakini Mungu akaamua kukupa uzima wa milele. Umeona hiyo kitu rafiki? Kwa hiyo lazima uweze kulielewa hilo kwamba una haya maneno mawili. Kwa hiyo rehema inasababisha wewe Mungu asikupe adhabu, na neema inakusababisha Mungu akupe wokovu ambao ulikuwa hustahili.
Sasa anasema tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Na anasema hii ni zawadi kutoka kwa Mungu. Haitokani na matendo yetu, haitokani na tabia yetu, haitokani na mwenendo wetu, haitokani na chochote tulichokifanya. Ni zawadi kutoka kwa Mungu. Na zawadi hii ya neema ya wokovu, zawadi hii ya imani tumepata kwa sababu ya kumwamini Yesu Kristo. Ni zawadi kutoka kwa Yesu Kristo, ni zawadi kutoka kwa Mungu kupitia Yesu Kristo. Ndio maana nilikwambia anaposema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, nikakwambia kwamba msingi wa kuamini kwako lazima ni Yesu Kristo, kwamba mahusiano yako na Mungu yanatakiwa yamtegemee Yesu Kristo, yanatakiwa yajikite kwa Yesu Kristo, sio kwenye tabia yako, sio kwenye mwenendo wako. Ngoja nikuulize swali rafiki, wakati wewe unaokoka ulishika amri ya ngapi? Amri ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya nane, ya tisa, ya 10. Amri ipi ulishika? Unafahamu ukweli, hakuna amri yoyote uliyoishika ya kupatia wokovu. Ulipataje wokovu? Ulisikia habari njema za Yesu Kristo na kile ambacho amekifanya na ukaamini. Actually, ngoja nikuonyeshe kitu kimoja. Maana wengine wanasema tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Kuna dhana potofu, watu wanaangalia neema kama neema kama kitu pasipo, wanataka wapokee kutoka katika neema pasipo kufocus imani yao kujikita kwa Yesu Kristo, kwamba wanaelekeza imani yao kwenye neema kwa kumruka Yesu Kristo. Haiende namna hiyo. Ngoja tuende kwenye Wakorinto wa pili, no, Wakorinto wa kwanza, sorry. Wakorinto wa kwanza mlango wa pili na mstari ule wa Wakorinto wa kwanza mlango wa pili, nitaanza mstari wa kwanza mpaka wa 5 pale. Nataka nikuonyeshe kitu kimoja. Mtume Paulo anasema hivi, anawaambia Wakorinto, basi ndugu zangu, mimi nilipokuja kwenu sikuja niwahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno wala kwa hekima. Anasema maana naliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo naye amesulubiwa. Kwa hiyo kwa lugha nyingine anasema mimi kiu yangu, shauku yangu, lengo langu nilipokuja kwenu lilikuwa ni kuhubiri habari za Yesu Kristo naye amesulubiwa. Sikutaka kuzungumza kitu kingine chochote, sikutaka mjadala wa kitu kingine chochote zaidi ya Yesu Kristo na kusulubiwa kwake. Na akizungumzia kusulubiwa kwa Yesu Kristo, maana yake anazungumzia kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo kwa lugha nyingine anasema kwamba kuhubiri kwangu na kufundisha kwangu msingi wake ulikuwa ni Yesu Kristo na kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Nje ya hapo sikutaka kujua kitu kingine chochote, sikutaka kupokea kitu kingine chochote. Angalia tena mstari wa pili, anasema maana naliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo naye amesulubiwa. Mstari wa 3 anasema nami nalikuwako kwenu katika hali ya udhaifu na hofu na matetemeko mengi. Alafu mstari wa 4 anasema na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu. Ili nini? Ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Kwa hiyo tayari ukisoma katika mlango wa kwanza, ukarudi mlango wa kwanza ni kuchomekea kitu kidogo hapo uone. Angalia mlango wa kwanza mstari wa 22 tutaenda mpaka wa 24 pale. Anasema kwa sababu Wayahudi wanataka ishara na Wayunani wanataka hekima, bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa. Kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Wayunani ni upuuzi, bali kwao waitwao Wayahudi kwa Wayunani ni Kristo nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Kristo ni nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Kristo ni nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Mstari wa 18 anasema kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Kwa hiyo anazungumza kwamba wokovu wetu ni matokeo ya kusikia habari njema inayomhusu Yesu Kristo na kufa na kufufuka kwake. Tukaamini kwamba tunaamini kwamba Yesu alikufa, damu yake ikamwagika, damu yake ilivyomwagika ikaondoa dhambi zetu, na alivyofufuka akatufanya sisi kuwa wenye haki. Hilo ndilo ambalo tumeliamini rafiki. Huo ndio msingi wa wokovu wetu, sio matendo yetu, sio tabia yetu. Kama hujashawishika na hilo, na angalia anavyosema kwenye Wakorinto wa kwanza, niende mlango wa 15, nitaanza mstari wa kwanza mpaka wa 3, ambao inakupa picha ya msingi wa kanisa la kwanza lilivyokuwa likiamini. Angalia anasema hivi: basi ndugu zangu, na waarifu ile injili niliyowahubiri, ambayo ndiyo mlioipokea, na katika hiyo mnasimama, na kwa hiyo mnaokolewa, ikiwa mnayashika sana maneno niliyowahubiri, isipokuwa mliamini bure. Mstari wa 3, kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, Ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko. 4, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alimtokea Kefa tena na wale tenashara. Kwa hiyo unaona anazungumzia tena kwamba kifo cha Yesu Kristo kilishughulika na dhambi, na of course ukiendelea kusoma hapo mbele anasema kufufuka kwake kulitupatia sisi haki. Huo ndio msingi wa imani ya Kikristo. Kwa hiyo anaposema kwenye Waefeso 2:8 kwamba tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, anamaanisha kwamba baada ya kusikia habari njema inayomhusu Yesu Kristo na kile alichokifanya kupitia kufa na kufufuka kwake, tuliamini. Tulivyoamini tukapewa zawadi ya imani. Hii imani ndiyo ikatupatia wokovu kutoka katika neema ya Mungu. Na kwa maana hiyo basi, pasipo imani, imani katika nani? Imani katika Yesu Kristo, hakuna wokovu. Wokovu hauko katika tabia njema. Wokovu hauko katika mwenendo. Wokovu hauko katika matendo mema. Wokovu uko katika imani iliyo kwa Yesu Kristo. Sasa automatically kama umemwamini Yesu Kristo, maana yake ni kwamba umekuwa kiumbe kipya. Maana yake ni kwamba umezaliwa mara ya pili. Na kwa kuwa umezaliwa mara ya pili, maana yake ni kwamba asili yako imebadilika. Asili ya dhambi uliyokuwa nayo imeondoka, na sasa una asili mpya ya haki. Asili ya mauti uliokuwa nayo imeondoka, na sasa una asili mpya ya uzima. Na kwa kuwa una asili mpya ya haki na uzima, automatically tabia yako na mwenendo wako utabadilika. Si, Bwana Yesu anasema ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake yatakuwa mazuri, ama ufanyeni mti kuwa mbaya na matunda yake kuwa mabaya. Anasema mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, na mti mwovu hauwezi kuzaa matunda mazuri. Hiyo unaipata katika Mathayo 7 ukianza ile 15 16. Kwa hiyo maana yake nini? Ili mimi na wewe tuweze kuwa na tabia njema, tuweze kuwa na mwenendo mzuri, ndio maana tukahubiriwa Injili, habari za Yesu Kristo na kile alichokifanya. Tukaelezewa kwamba alipokufa aliondoa dhambi zetu, na alipofufuka akatufanya sisi kuwa wenye haki, na tukaliamini hilo. Tulivyoliamini hilo tukapewa zawadi ya imani na Mungu. Zawadi hii ya imani ikaturuhusu sasa tuweze kupokea wokovu kutoka katika neema. Kumbuka Tito 2:11, neema ya wokovu, neema ya wokovu imefunuliwa, neema ya wokovu kwa watu wote imefunuliwa. Kwa hiyo wokovu wetu unatoka, chimbuko lake ni neema ya Mungu. Lakini hii neema ya Mungu hatuwezi kuingia ndani yake na kuipokea pasipo imani katika Yesu Kristo. Na hatuwezi kuwa na imani katika Yesu Kristo pasipo kusikia habari njema ambayo itatusababisha tumwamini Yesu Kristo. Na kwa maana hiyo ni muhimu rafiki, kwa kuwa wokovu wako matokeo yake ni imani. Swali langu ni hili: kama amri 10 zilishindwa kukupa wokovu, kama tabia yako njema ilishindwa kukupa wokovu, kitu gani kinakufanya uone sasa hivi kwamba tabia yako njema ina uwezo wa kukusaidia kutunza wokovu wako? Kama wokovu ulipewa kama zawadi kwa sababu ya imani yako katika Yesu Kristo, kwa nini leo hii unataka kuona kwamba unaweza kuendesha maisha ya wokovu kwa kutegemea matendo yako na wala sio kutegemea imani iliyo katika Yesu Kristo? Na haya ndio makosa ambao wanafanya Wakristo kila siku. Wameanza vizuri katika roho kama anavyosema katika Galatia 3, wameamini, wamesikia habari njema, wameamini Yesu Kristo, wamepata wokovu, imani yao iko kwa Yesu Kristo. Alafu baada ya muda wanaondoa imani yao kwa Yesu Kristo, wanarudisha na kugeuza imani yao katika matendo yao, katika juhudi zao binafsi. Ngoja nikuulize wewe unanisikiliza rafiki, na uhakika kabisa ulivyookoka, miezi walau ile mitatu ya mwanzo, kila ulichokuwa ukikiomba unapata matokeo. Kila ulichokuwa ukifanya kilikuwa kinaleta matokeo. Ulikuwa uko kwenye matawi, unaelea. Baada ya muda ukiomba tena ngumu. Nini kilichotokea? Kilichotokea ni kwamba ulipokaa ukaanza kuzungukwa na watu wa kanisani, watu ambao hawaelewi wokovu umepatikanaje, watu ambao hawaelewi kwamba maisha ya wokovu tunaishi kwa imani, wakaanza kukuchomekea msisitizo kurudisha katika tabia yako, katika mwenendo wako. Wakaanza kukuambia bila kuja kwenye mkesha kanisani Mungu hawezi kusikiliza maombi yako. Wakaanza kukuambia bila kufanya maombi ya rehema na kuungama dhambi zako Mungu hawezi kusikiliza maombi yako. Wakaanza kukuambia kama hutoi fungu la 10 Mungu hawezi kusikiliza maombi yako. Kama hautoi, kama ushiriki kwenye kazi ya kanisa Mungu hawezi kusikiliza maombi yako. Kwa hiyo taratibu moyo wako ukaanza kuondoka kutoka kwa Yesu, ukaanza kurudi katika tabia yako na mwenendo wako. Na ulivyofanya hivyo, Kumbuka, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, na msingi wa imani yetu ni Yesu Kristo. Kwa hiyo ulivyotoa imani yako kwa Yesu Kristo ukairudisha katika matendo yako na tabia yako binafsi, then ukaacha kumpendeza Mungu, na kwa maana ukawa haupati matokeo tena kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo ushauri wangu ni nini? Geuka, ondoa hiyo imani yako kutoka katika matendo yako, irudishe kwa Yesu Kristo. Ukirudisha imani yako kwa Yesu Kristo, ambapo ndicho ulichofanya ukapata wokovu, utaweza kuendelea kuishi maisha ya wokovu. Ndio maana kwa mfano ukisoma Wakolosai 2 na mstari ule wa 6 na wa 7, Wakolosai 2:6 na 7, Wakolosai 2:6 na 7, Wakolosai 2:6 na 7, anasema hivi: basi kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye. Ulimpokeaje Kristo Yesu? Kwa neema, kwa njia ya imani. Enendeni vivyo hivyo katika yeye, wenye shina na wenye kujengwa katika yeye, mmefanywa imara kwa imani kama mlivyofundishwa, mkizidi kutoa shukrani. Kwa anachozungumza rafiki, anasema kama ambavyo ulipokea wokovu kwa njia ya imani, ndivyo hivyo hivyo unatakiwa kuendelea kuishi maisha yako ya wokovu kwa njia ya imani. Ulipataje wokovu? Kwa imani yako kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo anasema jinsi ulivyotia imani yako kwa Yesu Kristo ukapata wokovu, maisha ya wokovu unaendelea kuishi kwa imani yako ikiwa katika Yesu Kristo. Sasa mambo ya kuzungumza ni mengi. Kumbuka nimeandika kitabu kinaitwa Imani Makini. Kitabu kinaitwa Imani Makini. Pata nakala yako. Haya mambo nayazungumza kwa kina kwenye kitabu hiki. Na kuhakikishia, sio kwamba najipigia debe, lakini nakuhakikishia kitu kimoja. Hutapata kitabu kinafafanua na kueleza na kukupatia ujuzi wa jinsi ambavyo imani inatenda kazi kama kitabu hiki. Kwa nini? Kwa sababu kwa miaka mingi, zaidi ya miaka 10, nimekuwa nikijifunza kwa watumishi mbalimbali, nikiangalia, lakini kubwa zaidi Roho Mtakatifu na neno lake amenifundisha, na kwa maana hiyo yale yote ambayo sio ya msingi, sio ya muhimu tumeyaondoa, na nimekuachia njia nyepesi. Ndio kinaitwa Imani Makini. Kwa hiyo hakikisha umepata nakala yako. Sasa unaweza kusema, mbona kama inaonekana mimi hela sina. Kwa hiyo wewe uko tayari kwenye nini? Unawekeza kwenye nini rafiki? Unawekeza kwenye nini? Nimalizie kwa kusema hivi rafiki. Iko hivi, maisha ya wokovu tunaishi kwa imani. Ndio maana kwenye Wagalatia 3 Mtume Paulo anawaambia Wagalatia, enyi Wagalatia wajinga, msio na akili, nani aliyewaloga? Baada ya kuanza katika roho, kwa lugha nyingine, baada ya kuanza katika imani, mnataka sasa kukamilishwa katika mwili. Anasema hebu mniambie kitu kimoja, Roho Mtakatifu mlimpata kwa imani au kwa sababu ya tabia zenu njema, kwa sababu ya juhudi zenu, kwa sababu ya matendo yenu? Mlimpataje Roho Mtakatifu? Anasema yeye anayewapa Roho Mtakatifu na kufanya miujiza, Wagalatia 3:5, anafanya hivyo kwa sababu ya matendo yenu mema, juhudi zenu, ama kwa sababu mlisikia habari njema mkaiamini? Rafiki, kila kitu katika ufalme wa Mungu kinapatikana kwa imani. Imani ambayo imejikita kwa Yesu Kristo, imani ambayo imeelekezwa katika neema ya Mungu. Ni muhimu sana rafiki ukaelewa hilo. Kila kitu katika ufalme wa Mungu kinapatikana kwa njia ya imani. Maisha ndani ya ufalme wa Mungu tunayaishi kwa imani. Usipoishi kwa imani, maana yake ni kwamba unaishi katika dhambi. Ndio maana ni muhimu, ni lazima mimi na wewe tujifunze jinsi ambavyo imani inatenda kazi. Maana pasipo imani hakuna Ukristo. Pasipo imani hakuna Ukristo rafiki. Na imani sio imani ya juujuu tu kuamini kuna Mungu. Yakobo anasema mashetani nao wanaamini kwamba Mungu ni mmoja na yuko tena wanatetemeka. Kwa hiyo haitoshi kusema mimi namwamini Mungu. No, lazima imani yako iwe kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo inawezekana unanisikiliza na hujatoa maisha kwa Yesu Kristo. Nikutie moyo umpokee kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako ili uanze kuishi maisha ya wokovu ndani ya ufalme wa Mungu. Fanya maombi yafuatayo. Sema, Mungu wa mbinguni, ninaamini Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa msalabani, akaondoa dhambi zangu zote, kisha akafufuka na kunifanya mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi na mponyaji na mfunguaji na mstawishaji na mfanikishaji wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, nakupa hongera kwa hao maombi mafupi. Karibu katika familia ya Mungu. Tuandikie, tujulishe, tuweze kufurahi pamoja na wewe. Na ukitaka mafundisho zaidi, fuatilia kwenye YouTube channel, kuna group la mwanafunzi wa Kristo. Hebu jiunge. Ukiingia mle ndani kuna mafundisho ya awali ya Kristo. Yatakufundisha, yatakujenga. Unasema sasa mimi sina simu ya kisasa.
Tafuta rafiki, ndugu, jamaa mwenye hiyo, alafu uanze kuazima, uanze kutumia. Alafu tunapojifunza imani, uachilie imani yako upate simu ya kisasa na wewe uweze kwenda matawi. Tuko sawa sawa rafiki? Inawezekana unaumwa, unanisikiliza au una changamoto. Ngoja niombe kwa ajili yako. Katika jina la Yesu, weka mkono pale ambapo pana shida. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, na kutangazia uhuru wako, na kutangazia uponyaji wako sasa hivi. Nasema uko huru, you are totally free in the mighty name of Jesus Christ. Hiyo roho, huyo pepo mchafu alikuwa anakukandamiza, anaondoka sasa hivi. Anza kufurahia uhuru wako, anza kufanya kile ambacho ulikuwa huwezi kufanya. Tuandikie, tujulishe Bwana alivyofanya kupitia uponyaji wako katika maombi haya. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu.